Bado.
Eh bwana, vipi?
Kama kawa.
Pole na matokeo.
Da, asante.
Una nini la kusema?
Bwana.
Cool down, cool down. Shida nini?
Da, shida yani sisi pale. Si tuseme uongozi, si tuseme ni nini. Ma hata wachezaji wanacheza wajitume. Hivyo yani.
Kwa hiyo wewe unavyoona kwa jicho lako la tatu, shida imeanzia wapi?
Shida mimi naanzia viongozi.
Viongozi wanafanyaje?
Viongozi wanalea ubovu sana. Sababu pale kuna watu pale sio wa kubaki Simba pale.
Kama
Pale mtu kama nini? Pa Omar Jobe sio mtu wa kubaki Simba pale. Unaona? Hata huyu Fred Kobla hivyo kashinda akapata goli, lakini leo sio mtu wa kucheza kwenye klabu kama ya Simba. Simba ni timu kubwa. Inakuwa wachezaji kama wale dharau. Unajua?
Ulivyo mpira uliouona kwa mtani wako, unafikiri mtani amekuzidi wapi?
Yo. Mtani kanizidi kila sehemu. Ya.
Kila sehemu.
Kila sehemu niseme hivyo. Mtani anajua. Yaani kila sehemu anajua. Hivyo.
Unatamani kuwa na mchezaji kaliba ya Aziz Ki anachokifanya uwanjani?
Ya, tunatamani kuona mtu kama yule Simba pale.
Una nini la kuambia viongozi mara baada ya mchezo?
Da. Viongozi nacho washauri kwa mimi hapa. Msimu unaokuja wajitahidi kwenye usajili. Ya, ukipata watu kama kina Aziz Ki, kina yao yao safi, Simba na hii hapa inaenda mbele.
Mmefungwa
Wanasema Yanga bila Pacome lakini mmezidiwa. Kama
Hivyo yani ndo kama hivyo, Pacome hayupo, angekuwepo Pacome leo ingekuwaje? Vituko leo usingekuwa tano tena, zaidi ya saba leo hii. Hii nakwambia ndo hivyo yani.
Kwa hiyo hata kufungwa ligi mbili
Na hakuwepo. Hapo bwana tumeumia sana. Sijui nyumbani itakuwaje. Unaona? Ya leo ya ndio uchovu wetu tuliopata ndo kama hivyo.
Nikutakie safari njema. Mambo vipi?
Vipi wanasoma?
Poa poa.